Kimsingi vitu vyote vinavyoendelea ndani yako ambavyo havijakaa sawa, mwenye uwezo wa kuvihuisha kiurahisi sana ni yule Roho wa Mungu anayekaa ndani yako. Kama hauna Roho wa Mungu, huna uwezo wa kuvihuisha hivyo vitu. Njooni hapa tuombe, njooni hapa tuliitie jina la Bwana, uone vitu vitakavyoamka ndani yako. Hautazama pooza tena ndani yako, lolote utakalolifanya litafanikiwa. Sio kwa ajili ya Pastor Myamba, ni kwa ajili ya ile nguvu itendayo kazi ndani yako. Yule Roho Kristo Yesu aliyefufua katika wafu akikaa ndani yako, anahuisha kile kilicho katika hali ya kufa ndani yako. Amani iliyokufa ndani yako, Roho Mtakatifu anaenda kuihuisha ndani yako. Furaha iliyopotea, Roho Mtakatifu anaenda kuirejesha ndani yako. Unapoomba unaruhusu upako, anointing, mafuta ya ndani yachemke ndani yako. Roho Mtakatifu yule ndani, yale mafuta yake ndani yanafanya nini? Yanachemka. Unapoomba unayatibua yale mafuta ya ndani. Ukiyatibua yale, yanazalisha muujiza ndani ya maisha yako.